GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Serikali imepokea vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800 kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali HJFMRI nchini kupitia mradi wa Walter Reed Program Tanzania chini ya ufadhili wa serikali ya watu wa Marekani kwa ajili ya kukabiliana na saratani ya shingo ya kizazi katika mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Ruvuma. Vifaa tiba hivyo vimepokelewa katika kituo cha afya Kiwanja Mpaka jijini Mbeya na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange, ambapo ameishukuru Walter Reed Program kwa mchango mkubwa katika sekta ya afya nchini.
Taarifa mbalimbali zinaonyesha kuwa bado tuna changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Na nichukue nafasi hii kuendelea kuwahamasisha wananchi wote katika nchi yetu na hasa akina mama wanawake kutumia nafasi ambayo serikali imeweka ya kupima dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi. Kwa bahati mbaya, saratani ya mlango wa kizazi ndiyo saratani inayoongoza kuondoa maisha ya wanawake wengi katika nchi yetu. Lakini kwa bahati nzuri ni saratani ambayo inatibika kwa urahisi zaidi kama itagundulika mapema. Kwa hiyo tunaona tuna tatizo kubwa na kasi ya ugonjwa huu imeendelea kuongezeka, lakini kwa bahati njema serikali yetu imewekeza kwenye miundombinu ya kutambua mapema dalili za saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake, lakini tuna matibabu ya aina mbalimbali ambayo yanakwenda kutuondolea changamoto hiyo. Kwa hiyo naomba niendelee kuhamasisha wananchi, kila mmoja wetu pale alipo akawe balozi wa kuhakikisha wanawake wote tunatumia fursa hii adhimu ya kwenda kutazama, kupimwa afya zetu na kuona hali za maambukizi zikoje. Na hii itatuwezesha sana kuendelea kuwa na afya njema. Lakini pale ambapo tuna dalili za awali za saratani hii tuweze kupata matibabu mapema na kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana WaterAid Southern Highlands kwa kazi kubwa sana mliowekeza katika kuwezesha miundombinu ya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Na katika hafla hii tumepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi kwamba zaidi ya shilingi milioni 800 zimewekezwa kwenye kuboresha vifaa tiba na vifaa kinga, lakini pia vifaa vya kutambua dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana ya uwekezaji kwa nia nzuri ya kuchangia nguvu za serikali katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Kwa hiyo tunawapongeza sana WaterAid kwa kazi kubwa mlioifanya. Vifaa hivi vitawezesha uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na tiba mgando katika vituo vya kutolea huduma za afya 125 katika mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Lakini pia vitasaidia sana kupunguza idadi ya vifo vya kina mama ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawajapata fursa za kupima. Na serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuboresha huduma za afya hapa nchini, zikiwemo huduma hizi za matunzo na tiba kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini huduma hizi za kupima na kutoa matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi. Taarifa zilizotolewa na WaterAid zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha Oktoba 2019 hadi Septemba 2020, shirika hili limeweza kushirikiana na serikali na kufanya uchunguzi wa dalili za saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake 38,263. Ni wananchi wengi sana wamepimwa. Naomba tujipongeze sana kwa kazi kubwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Marekani Kupitia mpango wa dharura wa Rais wa Marekani kukabiliana na ukimwi kwa kufadhili mradi wa afua za kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi unaotekelezwa na WaterAid tangu mwaka 2004 kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunashukuru sana WaterAid kwa sababu tunafahamu kwa miaka zaidi ya 17 sasa tumekuwa kiungo muhimu sana katika kuboresha huduma za afya katika nchi yetu, lakini katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Serikali kwa kufanya kazi pamoja na wadau wa maendeleo kama WaterAid inaangalia mikakati ya kuwafikia watu wote wanaoishi na virusi vya ukimwi ili kupunguza janga hili na kufikia malengo yetu yale ambayo yamewekwa katika mipango ya kuhakikisha kwamba tunapunguza kasi na madhara ya virusi vya ukimwi. Tumeweka mipango ya 90 90 90 ambayo mwaka jana 2020 tumehama, sasa dunia inaangalia 95 95 95. Sasa serikali kwa kushirikiana na wadau hawa WaterAid na wadau wengine kote nchini tumeendelea kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo ili kuboresha afya za wananchi wa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mwakilishi wa HJFMRI kupitia mradi wa Walter Reed Tanzania, Dr. David Maganga amesema mbali ya kutoa vifaa tiba, taasisi imekuwa ikijihusisha kutoa elimu katika miradi mbalimbali na kupata mafanikio makubwa.
Kama taasisi tuendelee kuishukuru sana sana serikali ya awamu ya tano chini ya utawala bora wa Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yametufanya tufanye kazi kwa amani pamoja na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, lakini katika afua mbalimbali za kuweza kuimarisha afya kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba utufikishie salamu zetu kwamba mazingira tunayofanya nayo kazi ni mazingira mazuri, na kwa kweli katika wizara yako tumeendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na mikoa yote ambayo unaiongoza ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Kwa hilo nipende kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali. Nirudie tu kusema kwamba tunashukuru serikali kwa kuendelea kushirikiana na sisi katika nyanja zote hizo mbili. Lakini katika afua kubwa ambazo tunafanya nazo kazi na serikali, kama ulivyoona ni afua ulivyotembelea jengo la CTC, ni afua inayoshughulika na kupambana na virusi vya ukimwi, lakini mapambano mengine ya afua mbalimbali, na leo hii tutakwenda kukabidhi baadhi tu ya vifaa ambavyo vitatumika na vingine vimekwisha kupelekwa katika mikoa yote minne vitakavyotumika katika kupambana na saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hizi ni moja kati tu ya mambo makubwa ambayo taasisi imekuwa ikiendelea kufanya nayo kazi. Lakini afua zingine zinahusisha huduma za kinga, kwa maana ya kwamba kuzuia maambukizi mapya hasa kwa kina mama walioko katika rika balehe. Afua hii inajulikana kwa jina maarufu kama Dreams, ambao katika mkoa wa Mbeya kwa kweli umekuwa ukifanya vizuri kitaifa lakini hata kimataifa. Na afua nyingine ya kinga ni ile afua inayohusisha na tohara ya wanaume katika mikoa mitano kwa ajili ya kuimarisha au mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Ripoti za kitaifa zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2018 ilikadiriwa kwamba wanawake takriban 6,000 walikuwa wamegundulika kuwa na viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi. Na ripoti zinaonyesha kwamba katika kila mwaka takribani kati ya kina mama 100,000, kina mama 22 wanaweza kupoteza maisha kutokana na tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo Poteza kina mama 22 kati ya 100,000, ukizingatia kwamba tunaweza tukatoa huduma za kinga na kuzuia vifo, pia ni tatizo ambalo sio dogo. Lakini kwa afua hii ya kupambana na saratani ya shingo ya kizazi, kwa kuona tatizo lilivyo kubwa hasa katika vituo vilivyo katika mikoa tunayofanya kazi pamoja na serikali, taasisi iliamua kuviwezesha vituo takriban 125 katika mikoa yote minne tunayofanya kazi na serikali, kuviwezesha katika kwanza kuweza kufanya uchunguzi yakinifu ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pili, unapokuwa umemchunguza mama na kugundua kwamba ana viashiria vyote, sasa lazima utoe matumaini tena baada ya pale kwamba maisha baada ya uchunguzi yanakuweje. Na kama ulivyoona kwamba moja ya hiki kituo inatoa huduma za matibabu ya awali ya lesion kwa kutumia cryotherapy machine, lakini kwa kutumia pia carbon dioxide. Kwa hiyo shirika lilifanikiwa kama alivyosema ripoti ya mganga mkuu wa jiji kununua takriban mashine 79 pamoja na mitungi mbalimbali. Hii ni baadhi tu ya mitungi ya carbon dioxide 144 ikiwa na thamani zaidi ya shilingi milioni 800 ili kuweza kuwezesha vituo mbalimbali kuweza kufanya huduma ya moja kwa moja ama ya uchunguzi wa viashiria vya awali au tiba kabla ya kutoa rufaa kwa yale matatizo ambayo ni makubwa na hayawezi kufanyika katika ngazi ya vituo.
Aidha, mkurugenzi wa afya ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Ntuli Kapologwe amesema kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa na WaterAid Program nchini imekuwa ikiisaidia serikali.
Fanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta yetu ya afya. Pamoja na mambo mengine, imeweza kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana katika miundombinu ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya 487 na hivyo kufanya idadi ya vituo vya afya vilivyopo nchini kufikia 710, na Kiwanja Mpaka ni moja ya vituo 710 vilivyopo nchini. Ni sambamba na hilo ni kwamba kumekuwepo uwekezaji mkubwa sana katika swala zima la hospitali za halmashauri, na ninafurahi kukutaarifu kwamba pamoja na zile hospitali 102 ambazo zinajengwa nchi nzima, hapa pia halmashauri yetu ya jiji la Mbeya ilipata hospitali moja ambayo inajengwa katika eneo la Igawilo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika ngazi ya zahanati, ambapo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeweza kujenga zahanati zipatazo 1198. Sasa hiyo ilikuwa ni uwekezaji katika swala la miundombinu, lakini nipende kukutaarifu kwamba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 102 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia wananchi. Sasa leo shughuli ambayo imetufanya tuweze kukaribisha hapa ya kufanya uzinduzi pamoja na kutoa vifaa hivi kwa mikoa yetu minne ambayo inasaidiwa na wenzetu wa WaterAid ni kwamba hii ni moja ya kuweza kuunga jitihada za serikali za uwekezaji katika vifaa tiba. Lakini sambamba na hilo, serikali sasa ipo katika hatua za ugatuaji wa huduma za saratani. Hapo awali kulikuwa na maeneo machache ikiwepo Ocean Road, hospitali yetu ya rufaa ya Bugando, KCMC na baadaye kufuata hatua za hospitali yetu ya kanda ya Dodoma pamoja na Mbeya, lakini tukaona hilo halitoshi. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunashuka zaidi kuweza kuelekea katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma na ngazi ya msingi ikiwemo vituo vya afya. Kwa hiyo masuala ambayo yameweza kuwasilishwa hapa na wataalamu ni moja ya jitihada za serikali katika ugatuzi wa utoaji wa huduma za saratani kwenye ngazi ya vituo vya afya au vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi.
Naye mganga mkuu jiji la Mbeya Jonas Lulandala ametoa taarifa ya kituo cha Kiwanja Mpaka kilichoanzishwa mwaka 1954 na namna kilivyonufaika na WaterAid.
Kiwanja Mpaka ni miongoni mwa vituo 12 vinavyotoa huduma za uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na matibabu ya awali. Kuanzia mwaka 2017 Kituo kilikuwa kikitoa huduma hii kwa kutumia wataalamu wenye ujuzi kutoka vituo vingine, yaani huduma ya mkoba. Kwa huduma hii ya mkoba, kituo kiliweza kuhudumia jumla ya wateja 512. Kati ya hao wateja watatu walionekana kuwa na dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi na mmoja alihisiwa kuwa na saratani ya mlango wa kizazi. Mnamo Agosti mwaka 2020 kituo kilianza kutoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa kutumia wataalamu kutoka ndani ya kituo, baada ya kupata mafunzo ya utoaji wa huduma hii kupitia ufadhili wa Water Read Program Tanzania. Jumla ya wateja 222 walihudumiwa na kati ya hao watatu walikutwa na dalili za awali na mmoja alihisiwa kuwa na saratani ya mlango wa kizazi. Kupitia ufadhili wa Water Read Program, kituo kimenufaika na mambo yafuatayo. Kwanza ni ukarabati wa vyumba vitatu wa jengo la tiba na matunzo kwa waviu. Pili, kupatiwa vifaa vya kutolea huduma kama vile mashine za tiba ya mgandisho. Tatu, kuajiri makarani wa data wa huduma za waviu ngazi ya jamii na wateja wazoefu na expert clients na waelimisha rika.
Cecilia Godwin Mwamboya anaeleza namna alivyonufaika na matibabu ya shingo ya kizazi.
Naitwa Cecilia Godwin Mwamboya. Kwa kweli huduma hii ya saratani ya shingo ya kizazi, kwa zamani tulikuwa hatujui na tumepoteza ndugu wetu wengi sana. Mimi ni mnufaika wa uchunguzi wa shingo ya saratani ya kizazi. Nilifanyiwa uchunguzi wa shingo ya saratani tarehe 9 mwezi wa 9 2020. Nikafanyiwa tena uchunguzi huo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2021. Kwa kutokuwa na huduma hii. Sasa hivi tumeletewa mpaka mikoani. Tunashukuru sana kwa kutuletea huduma hii. Asante Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea huduma hii. Napenda kuasa akina mama wenzangu tufike kliniki tupatie huduma hii, na inatolewa bure bila gharama yoyote ile. Na endapo utapatikana na tatizo hili, unatibiwa na unapona kabisa saratani ya shingo ya kizazi. Zamani walikuwa nasema hauponi, lakini sasa hivi ukianza mapema unapona kabisa saratani ya shingo ya kizazi ukitibiwa mapema. Na hasa kina mama tuchunguze saratani ya shingo ya kizazi, tufike, tusio waoga kwamba tumelogwa au la, tufike tuchunguzwe. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuungana na shirika la Water Read kutusaidia kupata huduma hii kwa wakati wote. Nasema asanteni sana.
WaterAid Program Tanzania imekuwa ikiendesha miradi mbalimbali nchini na kupata mafanikio makubwa ukiwemo mradi wa lishe kwa watoto, Dreams, Tohara na mapambano dhidi ya HIV. Kutoka hapa kituo cha afya Kiwanja Mpaka, kwa niaba ya Joseph Moisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetu Online TV.